Tumeongea juu ya trade yetu, vile viwanda na biashara kadhaa za Kenya ambazo ziko hapa Tanzania, na tukasema tunataka kuona trade balance yetu ikiwa improved. Na sisi kama Kenya tulikuwa na mpango wa kutafuta gesi kutoka nchi za Gulf, lakini tumekubaliana kwa sababu ya uhusiano wetu, na ndio tuwe ya kwamba tunajenga nchi zetu, tunajenga uchumi wetu, na tunaweza kureduce hata trade imbalance between our two countries. Tumesema mawaziri wetu waongee, sisi kama Kenya tujue ni kwa njia gani tutanunua gesi yetu na mahitaji yetu ya gas kutoka nchi ya Tanzania, na ndio sisi wakati tunauza hata Watanzania pia wako na bidhaa, wako na gas na mambo mengine ambao wanauzia Wakenya, na ndio hiyo trade imbalance iishe na nchi zetu zote mbili ziweze kuinuka. Na mazungumzo ambayo lengo lake haswa ni kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha zaidi uhusiano wetu Kenya na Tanzania. Sisi tumekubaliana ya kwamba kulikuwa wakati wa Mzee Nyerere na Mzee Kenyatta, wakati nchi hizi zilikuwa kama mapacha, na tukasema sisi jukumu letu ni kurudisha uhusiano wetu vile ulikuwa hapo awali na kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu inaweza kuja katikati ya uhusiano wetu kama nchi jirani, nchi marafiki na nchi ndugu. Pia tukaweza kupata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali ambayo yanahusu Afrika Mashariki, ambaye yahusu Afrika na dunia kwa jumla. Lakini sana sana tukafocus pia na mambo yetu bilateral. Tumekubaliana haswa ya kwamba tungependa kuona mawasiliano ikirudi vile tulikuwa tunatembea na tunatumiwa Ziwa Victoria kufanya mambo ya trade, kutransport watu, zile meli ambazo zilikuwa kule kwetu Kenya. Tuko na MV Uhuru hapa, tuko na MV Victoria na zingine nyingi. Tunataka tuzirekebishe na ndio watu waweze kuanza kutumiwa ziwa kutransport mizigo, mafuta na pia binadamu waweze pia kuzunguka vile ilikuwa. Watu walikuwa wanatoka Mwanza wanaenda Bukoba, wanaenda Jinja, Kisumu, alafu wanarudi Lapio wakifanya biashara pamoja. Hiyo ni njia moja kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Mazungumzo ambayo lengo lake haswa ni kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha zaidi uhusiano wetu Kenya na Tanzania. Sisi tumekubaliana ya kwamba kulikuwa wakati wa Mzee Nyerere na Mzee Kenyatta, wakati nchi hizi zilikuwa kama mapacha, na tukasema sisi jukumu letu ni kurudisha uhusiano wetu vile ulikuwa hapo awali na kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu inaweza kuja katikati ya uhusiano wetu kama nchi jirani, nchi marafiki na nchi ndugu. Pia tukaweza kupata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali ambayo yanahusu Afrika Mashariki, ambayo yahusu Afrika na dunia kwa jumla. Lakini sana sana tukafocus pia na mambo yetu bilateral. Tumekubaliana haswa ya kwamba tungependa kuona mawasiliano ikirudi vile tulikuwa tunatembea na tunatumiwa Ziwa Victoria kufanya mambo ya trade, kutransport watu, zile meli ambazo zilikuwa kule kwetu Kenya. Tuko na MV Uhuru hapa, tuko na MV Victoria na zingine nyingi. Tunataka tuzirekebishe na ndio watu waweze kuanza kutumiwa ziwa kutransport mizigo, mafuta na pia binadamu waweze pia kuzunguka vile ilikuwa. Watu walikuwa wanatoka Mwanza wanaenda Bukoba, wanaenda Jinja, Kisumu, alafu wanarudi Lapio wakifanya biashara pamoja. Hiyo ni njia moja kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tumeleta watu wetu pamoja. Sisi ni watu practical, tunajua kati yao kuna Wakenya wabaya, kuna Watanzania wabaya, na tumesema kama nchi jirani.
Sisi hatutarudi nyuma. Mkenya akipatikana akiwa amefanya hatia Tanzania atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Tanzania. Mtanzania akipatikana amefanya hatia upande wa Kenya atachukuliwa hatua kulingana na sheria za Kenya. Na sana sana wale ambao hatuna nafasi na hatutasamehe ni wale magaidi ambao wanafikiria wanaweza kucheza na maisha ya wananchi wetu. Kwa hivyo sitaki mimi niseme zaidi ya hapo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa ukaribisho wako. Tumefurahia, tumepumzika, na karibu Kenya. Wakati utapata nafasi ukuje ututembelee pia.
Asante sana.
Asante sana.